Nimesimama mbele ya hii madhabahu yako Baba yangu, naomba msamaha wa makosa ambayo naweza kuwa nimetenda, nikinena, nikitendea. Mungu wangu, ende ukanitakase Baba yangu, ninapoenda kuachilia neno ndani ya wana hawa mahali hapa siku ya leo. Baba yangu, acha ikaguze moyo wa mtu, acha ikaguze mwili wa mtu ambaye ameteseka, ambaye amelia, ambaye Baba yangu anahitaji kukuona siku ya leo mahali hapa. Wacha uwepo wako ukazunguke katika hii madhabahu na katika hii kanisa, ndani ya kila shida zetu ambazo tunapitia na kilio ambacho tunalia. Baba yangu, sisi wote ni wahitaji mbele zako, tunakuhitaji Baba yangu. Enda ukaonekane ndani ya moyo wa kila mmoja, ndani ya hitaji lake, maana ni wewe Mungu ambaye unajibu maombi. Wacha maombi ambayo tunakuomba hapa siku ya leo, Mungu wangu, ukaweze kujibu na ukatimize ahadi zetu, maana ni wewe Mungu ambaye unatujua vyema kulingana na maisha yetu na matendo. Enda Baba ukaongoze njia zetu na maisha yetu. Baba yangu, onekana katika neno hili lako ukitenda juu ya maisha, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Salimia watu watatu ukikaa chini. Salimia watu watatu ukikaa chini. Usisalimie mtu mmoja.
Amen.
Salimia watu watatu kuwaambia karibu katika siku ya leo.
Amen.
Ukikaa chini, twende katika kitabu cha James. Mtu atasomea katika jina la Yesu. Leo nataka tuongelelee imani. Imani ndio itakufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako ndio itakufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kile ambacho unapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina mbili za imani ambazo zinafaa kuclarify maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina mbili za imani ambazo zinafaa kukava wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila imani huwezi songa katika wokovu. Bila imani huwezi songa katika wokovu. Ni kama mtungi bila maji, huwezi tumika.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie aina mbili za imani. Ya kwanza ni imani ya maneno na ya pili ni imani ya matendo.
Amen.
Kwa hivyo ni gani ambayo unaweza tumia iko juu yako sana, ifungue milango yako?
Amen.
Na kwa sababu hatuwezi pitia zote, nataka leo tuongelelee imani ya matendo, kwa maana hiyo ndio inatupeleka karibu na Mungu kwa haraka. Pigia Yesu makofi mazuri. Imani yako ya matendo itadepend vile Mungu atakusaidia kwa haraka.
Amen.
Wacha tuangalie Ana katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili kifungu cha kwanza. Sorry, Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza, kifungu cha kwanza. Nitaanza mstari wa, wacha tuanze mstari wa 13.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Ana alikuwa ananena wapi? Moyoni mwake.
Amen.
Wakati unapitia unaongea na Mungu wapi? Moyoni. Haleluya.
Amen.
Wakati unalia, wakati hauwezi eleza mwenzako, unaeleza Mungu na moyo wako, kwa maana kile unafikiria kinapitia kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ana aliongea na Mungu, haleluya, kupitia imani yake, haleluya, ndani ya moyo wake.
Amen. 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 Amen.
Tuendelee.
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. 15. Hana akajibu akasema, haha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Wakati unayapitia katika maisha yako, utapatana na wengi wa kukuletea maneno ambayo hayatakuwa ya msaada kwako.
Maneno ambayo itakuwa ya kukuregesha chini. Lakini kama utakuwa umeinua imani yako kwa Mungu na utakuwa unajigundua ya kwamba Mungu ni nani ambaye ako ndani yako, Mungu atakutembelea kwa haraka.
Amen.
Tuendelee.
16. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Watakudharau kwa kupitia kwako, watakudharau kwa shida uliyopitia, watakudharau juu ya umasikini ulio nayo, lakini juu ya imani unayotumia ya matendo juu yako, wewe usijaribu kukufa moyo, kwa maana unagundua Mungu ambaye anakusaidia.
Amen.
Wakati umekufa moyo, imani ya matendo iliyo ndani yako akwambia itakufa, na wakati imani iliyo ndani yako itakufa, Mungu hataweza kukutembelea tena, atakuacha na ataenda kwa rafiki yako, kwa maana ndani ya kanisa sio wewe unamwabudu Mungu peke yako.
Amen. Amen.
Kila mtu anatamani kumwona Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Maana wewe inua imani yako juu, usiangalie aliye kando yako, mchekelee, msaidie kuinua imani yake, na Mungu atakuinua na atamuinua, na nyinyi wote atawainua kupitia madhabahu.
Amen. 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 Amen.
Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazuri. Tuendelee.
17. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Baada ya wao kukuchekelea, baada ya wao kukushusha chini, baada ya wao kukupiga vita, kama utakuwa umeinua imani yako juu, hawataweza kukuteremsha.
Amen.
Maana mahali Mungu amekuweka ni mahali ambapo hawawezi kutingisha.
Amen. Amen.
Wakati umeinua imani yako kwa Mungu, hata maadui wakuje wangapi, hawatakuweza.
Amen.
Wakati unajigundua ndani ya imani yako, hata wakuinukia wangapi, hawatakuweza.
Amen.
Kwa maana nguvu za Mungu sio kama za mwanadamu.
Amen.
Umefika mstari wa 8.
18 inasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Leo ninakutamkia, fika hapo, kibali cha Mungu kwa kile ambacho unapitia katika neno la matendo ya imani yako, wacha kikakutetee. Kibali cha Mungu mahali utahitaji Mungu akakutetee, iwe ni kwa biashara yako, iwe ni kwa watoto wako, iwe ni kwa kupata pesa zako, iwe ni kwa kushona mavazi yako, wacha kibali cha Mungu kikatembee na wewe, kikupiganie. Inua imani yako juu ili Mungu akaweze kukutetea kwa haraka. Somebody say amen.
Amen.
Tunahitaji kibali cha Mungu baada ya kuinua imani yetu.
Amen.
Tunahitaji kibali cha Mungu baada ya kuinua imani yetu.
Amen.
Kuinua imani yako hujakamilisha kazi katika anga ya Mungu. Kuinua imani yako kuna kazi umebakisha ambayo ni kuinua kibali chako na usaidie kando yako kuinua chake.
Amen.
Kwa maana usisahau aliye kando yako bila wewe hawezi.
Amen.
Kazi yako kanisani ni kuinua roho ya aliye kando yako.
Amen.
Kwa maana kanisani tumekuja kuinuana. Sisi wote tunamhitaji Mungu, na imani ya matendo ita act kupitia hiyo njia. Mungu atakapoona umeinua moyo wa mtu, hatakuacha kamwe.
Amen.
Mungu atakayeona umebariki maisha ya mtu, ameacha kulia, ameacha kuhangaika.
Amen.
Mungu atakapoona umetumia matendo yako, umetembea katika nyumba ya mtu, umeenda umemwondolea umasikini, umetembea kwa biashara ya mtu, kwa maana unajiita mtu wa mtu.
Amen. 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 Amen.
Tembea katika wale wanahangaika, tembea katika wale wanateseka, na niko na imani ya kwamba Mungu atakupeleka into another level.
Amen. Amen.
Mtu fanya kitu, Mungu akubariki.
Fanya kitu.
Haleluya.
Amen.
Fanya kitu, Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Shika. Kama hujafanya kazi kwa kampuni, huwezi pata mshahara mwisho wa mwezi.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kama hujapiga magoti kwa madhabahu, usidanganywe na mtu, utamwona Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utatolea sadaka ile biashara yako ambayo imekanyagiwa chini na maadui, usidanganywe na mtu, ile biashara itainuka tena.
Amen.
Waligharamikia, pia wewe gharamikia, na imani yako itakusaidia kugharamikia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana alitamani mtoto kwa muda mrefu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini imani yake ilifanya akapata mtoto hata kama alipata mwakani wa uzee.
Amen.
Mungu atakubariki wapi na masaa gani na wakati mgani? Kwa hivyo wakati umekufa moyo na hujabarikiwa, jua safari bado.
Amen. Oh, yeah.
Huu ndio wakati wako wa kusimama na kumwomba Mungu kwa bidii na kutumia hiyo kumi ulio nayo kuinua maisha ya mwenzako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kutumia hicho ambacho hauna kuambia Mungu, najua sina, lakini nainua imani yangu na ninajitabiria.
Amen.
Wangapi wanajitabirianga? Kama unajitabirianga, hujajitabiria leo, umetabiria miaka inayokuja.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen.
Matendo yetu kwa Mungu hayamfurahishangi, na ndio maana tunahangaika, ndio maana tunateseka, ndio maana tunalia, kwa maana tunakimbia kwa Mungu wakati mateso yamejaa, wakati kilio kimejaa, wakati tunaona hatuna mbele wala nyuma, ndio tunakimbia kwa mama msaada, ndio tunakimbia kwa madhabahu msaada. Wakati uko sawa, pia kimbia kwa Mungu, umwambie niko sawa na nimekuja unisaidie nikiwa nayo, kwa maana nitakosa na nitakuja nichukue yenye nilileta.
Amen. Amen.
Salimia aliye kando yako, jifunze kutafuta baraka.
Jifunze kutafuta baraka.
Mwambie jifunze kutafuta baraka kupitia imani yako, sio mdomo.
Jifunze kutafuta baraka kupitia imani.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wengine wanafikirianga kuongea sana ndio kutafuta baraka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kufanya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utajigundua, Bwana Yesu asifiwe, na uangalie mahali safari yako ilianzia na mahali umefika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utatafuta baraka zako na zangu.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nisomee kitabu cha Matthew chapter 12 verse 37.
Mathayo 12 mstari wa 37. Na neno la Mungu linasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki.
Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kwa hivyo chunga nini? Mdomo.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Mungu ataangalia ulikuwa unabariki watu ama ulikuwa unalaani watu.
Amen.
Ataangalia ulikuwa unafungua milango ama ulikuwa unafunga milango.
Amen.
So itadepend imani yako ilikuwa inafanyia kazi wapi.
Amen.
Imani ifanyangi kazi kila mahali. It takes its time and it goes and works its work.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama imani yako haina kazi, usiitumie isikumalize.
Amen. Amen.
Imani inaweza kumaliza.
Amen.
Kama imani yako haina kazi ndani yako, wachana nayo ikae hapo mpaka siku ambayo utajua kuitumia, kwa maana unaweza itumia vibaya ikumalize.
Amen. Amen. Amen.
Yesu makofi mazuri. Tuendelee.
Na kwa maneno yako utahukumiwa.
Na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hatukumsomea Mungu kwa kwenda vilabu, hatumkosei Mungu kwa kufanya hayo matendo, tunamkosea Mungu kwa mdomo sana.
Amen.
Wakati umeita mtoto wako umbwa na wewe ulizaa mwendwa, kwa hivyo atakuwa akiwa hiyo umbwa tu, mdomo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaona mtoto anaongea sana, unasahau ulimuita umbwa.
Amen. Amen.
Kazi ya umbwa ni kubweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mdomo wako kile kinatoka na umeokoka, chunga sana.
Amen. Amen.
Wakati umeokoka na wakati hujaokoka, hiyo ni different time.
Amen.
Praise God.
Amen.
Salimia aliye kando yako, mwambie jigundue wakati huu uko wapi.
Jigundue.
Sio kama zamani. Zamani ulikuwa huko, lakini saa hii uko wapi?
Amen. Amen.
Haleluya. Nguvu za Mungu hazitumiki ovyo ovyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeisha.
Mstari wa 38.
Fika hapo. Nisomee Marko 5:25.
Marko 5 5:20 5:25.
25. Mwanamke alitokwa na damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 12. Hailinganishi umehangaika miaka ngapi. Leo Mungu atakuvisit ushangae.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tusomee.
Marko Mtakatifu mstari wa 5 mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ehe.
27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, aliangusa vazi lake.
Sijui kidogo. Sijui ulisikia habari ya Yesu wapi ukaokokea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni wapi ulisikia jina la Yesu likitajwa ukaamua na leo ninaokoka.
Amen.
Sijui ulikuwa unapitia situation gani siku ya leo. Sijui ulikuwa unahangaishwa na nani siku ya leo.
Amen. Amen.
Sijui ni nani alikuwa anakutatiza. Lakini jua toka uokoke na uamue nimeinua mikono yangu niokoke. Mungu alianzia safari yako na wewe hapo.
Amen.
Hivyo wakati unajidharau ni wewe mwenyewe na madharau yako.
Amen.
Mungu anakupenda.
Amen.
Tuendelee.
Akaligusa vazi lake, maana alisema, nikianguza mavazi yake tu nitapona.
Mungu anataka tu uguze pindo. Haleluya.
Amen.
Anataka tu ujikubali na wewe uguze pindo na useme ninajua ninateseka leo, na useme ninajua sina leo, na useme ninajua magonjwa yamenizunguka leo, na uende tu kwa yule Mungu na uguze pindo lake, na baada ya kuguza pindo lake na umeinua imani yako, hautakosa kumwona Mungu, kwa maana imani ndio inatupeleka kwa Mungu.
Amen.
Baada ya kuguza pindo alifanya nini? Tuendelee.
Maana alisema, nikianguza mavazi yake tu nitapona.
Alipona.
Mara.
Baada ya kuguza pindo alipona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alipona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aangalie mamilioni uliyo nayo, hiyo ni yako.
Amen.
Mungu aangalie pesa nyingi ulizo nazo. Mungu aangalie mavazi mengi uliyo nayo.
Amen. Amen.
Mungu anaangalia imani yako ni ya kiwango gani.
Amen.
Wakati unamuinua na unamuomba na unapiga magoti, anaangalia your faith ambayo itakufikisha kwake ni ya kiwango gani.
Amen. Amen.
Kama ule mama angekuwa na imani, angeenda kuguza pindo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazuri. Tunahangaika, tunateseka, tunalia, lakini hatutaki kuguza pindo la Yesu.
Kuvisit Mungu, tujue anataka aje na mahangaiko yetu, tujue anataka aje na kilio chetu. Hii magonjwa imenisumbua na Mungu anataka aje nayo. Hawa maadui wamenisumbua na Mungu anataka aje na wao. Take your time from today and ask the Lord, what should I do?
Amen.
Wacha kuteseka, wacha kuumia, kwa maana already umejazwa imani.
Amen. Amen.
Ni wewe unajidharau, ni wewe unaona uwezi, kwa maana walikukufisha moyo. Usijali na hao, hao walikuwa Wafilisti wa kukufifisha moyo. Wewe usikufe moyo, wewe inua imani yako juu na uambie ya kwamba vile mliniacha sio hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Baada ya kugusa pindo, damu ilikauka. Baada ya kugusa pindo, shida zako zitakauka. Baada ya kugusa pindo, kilio yako itakauka.
Amen.
Machozi ambayo umelia muda mrefu na kuambia yatakauka. Shida ambazo unapitia baada ya kumkubali yule Mungu na kuambia zitakauka.
Amen. Amen.
Hautajua ukibadilika. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hautajua ukiinuliwa, hautajua ukiokolewa na Mungu, kwa maana baada ya kugusa pindo kuna another level ambayo utapelekwa na Mungu.
Amen.
Haijalishi umekaa mahali pamoja miaka ngapi, wewe gusa pindo tu, toa ile sadaka, ifungue milango tu, omba ile maombi, ifungue milango tu, heshimu ile mafuta, ifungue milango tu.
Amen.
Na baada ya kugusa pindo, kuna kitu utaona kwa maisha yako kimebadilika.
Amen. Amen.
Shida tunataka Mungu apindue mara moja, na Mungu ni wa kupewa time. Ambia mtu time.
Time.
Unataka Mungu akubariki leo na akulishe leo na akuvalishe leo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ambavyo unaendanga shule unaambia mwalimu nipe time nikutafutie hii fees, pia wewe pea Mungu time akutafutie hii baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumharakisha Mungu kunafanya atuache aende kwa wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumwambia Mungu kwa haraka nifanyie nifanyie kunafanya atuache, kwa maana aliye mtu ambaye hana uvumilivu hawezi muona Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye hana Mungu, hana uvumilivu, hawezi muona Mungu. Patient.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patient inafanya unamuona Mungu mpaka maadui wanashangaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usiangalie umepitia miaka ngapi, hiyo achana naye. Mungu atakubariki mingi kuliko ile ambayo ulipitia.
Amen.
Wewe gusa pindo na uinue imani yako juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie umelia miaka ngapi, usiangalie walishika anga ya biashara yako miaka ngapi. No, wachana na hiyo. Wewe angalia mahali unaelekea ndio mbali, kizazi chako mahali kinaelekea ndio mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Programu ataangalia wakati, kwa maana wakati tunahubiri. Galatians chapter 5 verse 22. Imani bila upendo, Bwana Yesu asifiwe, hauwezi muona Mungu.
What? Amen.
Lazima nikupende ili Mungu anipende. Kwa maana kama sijakupenda, Mungu hatapata nafasi ya kunipenda, kwa maana sina upendo. Nisomee tafadhali.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu, wema, fadhili na uaminifu.
Ngoja. Kuna mahali umesikia pesa?
Hapana.
Kuna mahali umesikia mke?
Hapana.
Kuna mahali umesikia mavazi?
Hapana.
So kile ambacho tunapenda Mungu hapendi.
Amen.
Na ndio maana Mungu atukaribii.
Amen.
Kwa maana kile unapenda Mungu hapendi.
Amen.
Anataka upende wengine ili akupende aachilie pesa.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hivyo imani yako bila upendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kukalia hiyo kiti na una upendo, kaa kwa nyumba ulale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa maana Mungu anapenda aliye na upendo.
Amen. Amen.
Tuendelee.
Upole kiasi juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Anza tena.
22. Lakini tunda la Rohoni ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Upole kiasi juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Nataka uwarudie hiyo mstari, kwa maana hiyo ndio itatufanya tumuone Mungu.
Roma katarabazika.
Bwana Yesu. Hapa kanisani hiyo ndio itafanya umuone Mungu, sio kitu kingine.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Na kama hauna hiyo, afadhali ukae kwa nyumba tu, ukule ugali, upike chapati na ulale.
Amen.
Utakuja kanisani ukijawa na upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Warudie hiyo ili iingie ndani ya kila mtu.
Lakini tunda la Rohoni ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Kuna hiyo utu wema, nirudishie hapo.
Upole.
Kuna hiyo utu wema.
Amen.
Hiyo utu wema, hiyo utu wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tumejawa na madharau. Madharau ambayo inafanya Mungu anatuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza niona leo nimevaa matambara na Mungu anitume kwako kukuletea message unitoroke uende, kwa maana nimevaa matabara.
Amen. Amen.
Hauna utu wema. Mungu atakuacha hapo na shida zako na kilio chako.
Amen.
Utaishi kusema hakuna Mungu na wewe ndio ulimwacha.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo sisi tunamwacha Mungu na tunasema Mungu alituacha, na ako nasi anataka tu tubadilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana already alikuokoa. Wokovu uko ndani yako. Yeye anataka tu ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kukombolewa utagusa pindo lake kwa haraka.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa umeokoka lakini utakombolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuokoka sio kukombolewa.
Amen.
Those are two different things. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuokoka, tafuta sadaka ya kukombolewa ili Mungu akukomboe huko.
Amen.
Kwa maana kabla hujaokoka ulikuwa mtenda dhambi.
Amen. Amen.
Utakombolewa na nini? Kwa maana unafanya kazi kwa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ama ni nani aliokoka akiwa mzuri mahali hapa?
Amen.
Inua mkono wako juu. Kama uliokoka ukiwa mzuri. Hakuna. Kwa hivyo sisi wote tumebadilishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumeokolewa na msalaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuendelee pastor.
23. Upole kiasi juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Watafunga mawazo yako, wataweka kilio ndani yako, wataweka mateso ndani yako, wataweka shida ndani yako, lakini ukiwa na imani utapata umetake over kile ambacho kinakusumbua, kwa maana imani iliyo ndani yako sio imani ya mwanadamu, ni imani ya Mungu ambaye unamtegemea.
Amen.
Kutake over wanaokusumbua sio kazi rahisi, lakini wewe unafikiria watumishi kukuombea utake over maisha yako ni kazi rahisi.
Amen. Amen.
Inahitaji kugharamikia, kufunga na kukataa kila kitu ili wewe uweze kufaidika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uweze kushinda wale maadui, imani yako inahitaji kukua into another level ambaye hakuna adui ataweza kuiona.
Amen.
Lakini wewe unatamani tu muombe Mungu dakika 5 na umechoka.
Amen.
Mungu anataka umuombe 1 hour bila kuchoka. Wewe unaomba tu ukiwaharibu, kwa maana wao walichukua siku 3 wakienda Tanzania kukuharibu.
Amen.
Na wewe unaona 1 hour kuomba Mungu ni mingi, na wao walichukua wiki kwenda mahali kuharibu maisha yako na watoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unataka Mungu akuokoe na sadaka ya 2000 na walienda kutoa ng'ombe 3. Sasa utaokolewaje?
Na bado unataka Mungu akuokoe, na wewe unasema nataka kuona Mungu, na unatolea Mungu 100 ambayo huwezi pelekea mama yako nyumbani anunue sukari.
Amen.
Unampelekea Mungu 50 ambaye huwezi pelekea aliyekuzaa nyumbani anunue chakula, na unamletea Mungu katika madhabahu aokoe maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani. Inua maisha yako na kile ambacho kitawezekana.
Amen.
Na utaona mambo yako yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee, nimebakisha dakika ngapi? Napenda kufuata masaa. Nisomee Matthew 6:20. Hiyo ndio tumesoma 6:22.
Mathayo 6:22. Na taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Yesu makofi mazuri. Imani yako itamalizwa na kitu moja tu, macho. Wakati umeona nimevaa suti na unajua hujui nimetoa wapi, na unatamani ile suti na macho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Macho imekudanganya. Tamani ulicho nacho kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa na ulicho nacho kwa muda huo. Tumia imani yako kusema ya kwamba kile ambacho nimeona kwa Pastor Imani ninaomba na kinifuate kule nitaenda. Kile ambacho nimeona kwa mtumishi mahali hapa ninaomba kinifuate kule ambako nitaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mara mingi unapoona mambo duniani unafanya aje? Haleluya.
Amen.
Unaona nimeinuliwa, unakufa moyo na hujui Mungu aliniinulia wapi.
Amen.
Imani ulikuwa unatumia inakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona mtu anaendesha gari na wewe hujawahi endesha moja, hata kwenu hakukuwa baiskeli, na unasikia wivu ya yule ambaye anaendesha gari.
Amen.
Mungu hatawahi kupea ile gari, kwa maana umeitisha na tamaa.
Amen. Amen. Amen.
Ukitaka Mungu akutumie kupitia imani yako, punguza tamaa kwa macho yako.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tamaa ya kitu ambacho hauna, wachana nayo, kwa maana Mungu hata kuvisit akuletee kile hauna.
Amen. Amen.
Macho yako yasikudanganye kwa kile hauna, kitakuja kwa muda wake.
Amen.
Watu watakusema usikufe moyo, watu watakushusha usikufe moyo, watakuinukia usikufe moyo, hata wakicheka usiku na mchana, wewe usikufe moyo. Gundua Mungu ambaye amekusaidia mahali amekutoa, na ujue kuna mbali amekupeleka.
Amen.
Kwa maana kuna mahali kila mtu ametolewa na Mungu mahali.
Amen.
Huwezi kuwa umekalia hiyo kiti na hujaokolewa na Mungu.
Amen.
Na huwezi ingia kanisani kama hujasaidiwa na Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ambia macho yako, kama wewe ni unaninyimanga kumuona Mungu leo nitakung'oa.
Amen. Amen.
Alisema kama huu mguu ndio utafanya usimuone, kata utupe.
Amen.
Kama huu mkono ndio utafanya usimuone Mungu, kata huo mkono ukue kiwete, utembeange na mmoja.
Amen.
Utakuwa unashika mic unamwimbia na yeye mmoja na unabarikiwa.
Amen.
Kwa maana kile ambacho kilikuwa kinafanya usimuone Mungu umeking'oa.
Amen.
Wakati niliamua kuokoka, si kuangalia mama yangu ama baba yangu ama shosho yangu ama sister yangu ama brother yangu. Niliangalia mahali Mungu amenitoa.
Amen.
Na ndio maana mama kama yule akiniita mama yangu ninakimbia mbio.
Amen. Amen.
Kwa maana ninajua kile ananiitia kitaniongezea kingine juu yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile uliingia katika ule mlango na siku hii ya leo na imani iliyo ndani ya moyo wako haufai kuwa the same.
Amen.
Kwa maana nguvu iliyo mahali hapa sio nguvu ya mwanadamu, ni nguvu za Mungu.
Amen. Amen.
Zinafaa kuwa zimekupeleka into another level. Kwa maana unayotumia ni imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia macho yetu na midomo yetu na viungo za mwili zinatunyima kumuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Maajabu.
Hebrews 10:36. Hebrews 10:36. Asante. Hebrews 10:36.
Waibrania 10 mstari wa 30.
Wacha tusikie mahali patient ina take place katika imani yako.
Waibrania 6 mstari.
Hebrews chapter 10 verse 36.
Okay, thank you. Waibrania 10 shinde. Waibrania 10, waraka wa Waibrania 10 mstari wa 36.
Angalia mtu mwambie uvumilivu. Angalia mtu mwambie uvumilivu. Na ukiona mtu akuongeleshe muulize, kwani unipendi?
Vumilivu,
Mwambie mtu uvumilivu.
vumilivu utafanya ubarikiwe,
Utafanya ubarikiwe. Utafanya utoke mahali hapa na matunda.
utafanya utoke mahali hapa na matunda.
Haleluya.
Amen.
Tusomee pastor.
Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Wengi tunapenda Mungu akishatutembea tunaenda. Mungu akishatubariki tunasahau. Mungu akishatuokoa tunasahau.
Amen. Amen.
Wakati watatukanyagia tena chini ndio hao sisi tunakimbia. Hakuna kuokolewa na Mungu tena kama ulidharau aliyekuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kuokoa kama hauna subira ya baraka unazohitaji.
Amen.
Na kama hautaheshima anayekufungulia milango, Mungu hawezi kubariki kwa haraka.
Amen.
Utang'ang'ana kubarikiwa na Mungu.
Amen.
Tuendelee.
37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Nirudie hapo tena, nataka kuelewa.
37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Kwa hivyo tunaona ni wewe utafanya Mungu wako akuje kwa haraka na ni wewe utafanya Mungu wako akawie. Kwa hivyo matendo yako na your patience, it will matter how it will work.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua tunafikiria Mungu ni kawaida. Yaani tunaendanga tu kanisani tukisema tunaenda kumuona Mungu, lakini haujui ule Mungu utamuona aje. Enda mahali pale ukijua ule Mungu utamuona aje na utamuona. Kwa maana wakati tunaenda kumtafuta Mungu na tunakosa kumuona, tunaekelea wazazi wetu wa kiroho na hawana makosa, sisi tuko na makosa.
Amen.
Wewe unataka mama kuombea kutoe mapepo na apige magoti tena akuombee, ole wako. Baada ya kutolewa mapepo, enda upige magoti saa 9 usiku uombe Mungu milango.
Amen. Amen.
Enda upige magoti wakati ambao unaongeanga na Mungu baada ya kufunguliwa milango. Enda upige magoti, Mungu umwambie nifungulie hii milango kwa maana nimefunguliwa, niokolee hii biashara kwa maana imeokolewa, niokolee hawa watoto kwa maana wamepiganiwa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini baada ya kupiganiwa na madhabahu, wewe unaenda una relax.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mtu mwambie usirelax. Kwa maana ukirelax hapa ndio utamaliziwa.
Usirelax. Amen.
Wewe unaona bado unatembea na Mungu, lakini shetani ako hapa kando yako anakuambia na tuende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anakuambia ninakuona. Wewe unaona uko na Mungu, kwa maana una time na Mungu za kuomba, uko na time za mama akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama anahitaji kujiombea, kwa maana hata yeye ako na watoto, kwa maana hata yeye ako na familia, kwa maana hata
Amen. Amen. Amen.
Makofi mazuri. Tuache kupea mama kazi mingi.
Amen.
Rahisisha kazi ili ubarikiwe kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu rahisisha kazi kwa Mungu.
Amen.
Unajua unaweza tembea kama tajiri na wewe si tajiri kwa maana uko na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza tembea kama mbarikiwa na wewe uko na Mungu lakini hauna chochote. Ni Mungu ambaye amejaa ndani yako, anakupea ile anointing ya kuonekana tajiri before your time comes.
Amen. Amen. Amen.
Kuwa na hiyo spirit ya kuonekana mheshimiwa hata kama haujaheshimiwa.
Amen.
Kuwa na hiyo spirit ya kukuwa na pesa hata kama hauna kazi.
Amen.
Kuwa na hiyo spirit ya kwamba nitakula hata kama nyumba yangu haina chakula leo.
Amen.
Ninajua asubuhi nikiamka watoto wangu watakula na tumbo yangu itashiba na nitamwona Mungu akiendelea na kunitendea.
Amen.
Lakini unapitia unafikiria ni majaribu na ni Mungu anakujaribu, sio shetani.
Ni kweli.
Anataka kuona unampenda kiwango gani.
Amen.
Lakini wakati unakufa moyo wewe unalala unaambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umegonjeka. Haleluya. Na labda Mungu ameleta hiyo kukosa chakula ili ufunge, kwa maana ufungangi, amekausha nyumba yako.
Amen. Amen.
Wewe ufungangi, anakausha. Na unasema umeokoka na ufungangi, anakausha ili ufunge. Na baada ya kufunga baraka zinakuja kama maji.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ingine ni majaribu ya Mungu.
Amen.
Salimia aliye kando yako, mwambie wacha kumjaribu Mungu.
Wacha kumjaribu Mungu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili 7.
Wakorintho wa pili.
Wale ambao wanamheshimu Mungu atawaheshimu.
Amen. Wakorintho wa pili 7
7. Wakorintho wa pili 7 kwanza.
mstari wa kwanza. Shakataraba. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku.
Fika hapo. Tunaenda mbele za Mungu. Ile nguo ulienda nayo kwa kampuni jana, ndio utakuja nayo kwa kanisa leo, na unataka Mungu akutembelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguo ya kuingia katika ibada itayarishe hata leo ukitoka ibada na ni ya Sunday, kwa maana unajua ambaye anakutembelea.
Amen.
Mungu atembeangi mahali pachafu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza nyumba yako hata kama haina kiti.
Amen.
Tengeneza nyumba yako hata kama haina kitu, na Mungu atakutembelea kwa haraka.
Amen. Amen.
Tengeneza moyo wako hata kama unapitia nini, na Mungu atakutembelea kwa haraka.
Amen. Amen.
Tengeneza mawazo yako hata kama shida ni nyingi, Mungu atakutembelea ushangae.
Amen. Amen. Amen.
Lakini wakati utajaza kilio ndani yako, wakati utajaza mawazo, wakati utajaza shida ndani yako, sijui kama Mungu atapata nafasi ya kukutembelea ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama na miguu yako, naona wengine wanasinzia. Simama, simama tumsifu Mungu na kawimbo kamoja.
Amen. Amen.
Sijui nimebakisha dakika ngapi? Tatu. Sawa.
Amen.
Wacha nimalizie na hiyo ili tumsifu Mungu, nimalizie hapo. Malizia hiyo.
Thank you. Huku basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Ukitoka kwako, ukikuja kanisani, omba kwanza. Ambia Mungu nisamee, ambia Mungu nitakase, kwa maana kile ambacho unakuja kupokea hapa ni baraka na asipitii mahali Uchafu. Baraka zipitii kwa roho chafu. Baraka zipitii kwa mtu ambaye amekufa moyo. Baraka zipitii kwa mtu ambaye anamngojea Mungu na hana uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unatoka kwako, wakati unatembea, wakati wa biashara yako, labda umeongea na mtu na amekukasirisha, amefunga ile biashara yako, hauoni customer. Omba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo penda kujirudia na kujitakasa, imani yako itajirudia na itainuka tena na tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusijione sisi ni wakamilifu kwa Mungu. Hakuna aliye mkamilifu kwa Mungu, kwa maana wajipata tu umeongea, unajipata tu umefanya bila hata kujua, kwa maana kuna wale wanakuinukia na wewe hujui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatupenda sana.
Amen.
Imani ndio itakusaidia kuinuka katika wokovu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uvumilivu ndio utakusaidia katika kumngoja Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani na uvumilivu ni vitu mbili ambavyo vinafanya kazi moja, ni kama kifuli na funguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo shikilia imani yako na leo shikilie uvumilivu wako. Shikilia kifuli na funguo wako kwenda mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono yako juu. Wacha tumuworship Mungu kwa wimbo mbili.
Amen.
Umwambie Mungu, unaweza kuwa ulipotea njia bila kujua. Unaweza kuwa ulinena bila kujua. Inua sauti yako juu tu. Mwambie Mungu wewe ni mwanadamu mwenye makosa. Mwambie wewe ni mwanadamu ambaye unahitaji maisha ambayo sio ya kupigwa vita. Mwambie Mungu katika neno lake umelisikia, labda umekosa imani, labda umekosa upendo, labda umekosa uvumilivu, labda umekosa uaminifu kwa wenzako. Ambia Mungu akujaze. Mwenye baraka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe,